Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba atupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu baada ya kurejea siku ya jana, tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda huo tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo program ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mtakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji ticket zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi. Pale kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanavyokuja kwenye mazoezi, utakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam, Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club Kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza klabu kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Kwa nazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, tumefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe, ndio tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko, kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndiyo hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Kwa hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Jambo lingine, tunaenda kwenye hamasa sasa. Tunakwenda kwenye hamasa, na siku ya leo ambayo ndio tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Kuanzia Jumatatu na Jumanne, siku ya jana, mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel akishirikiana na watendaji kina Kindoki na wengine kwenye idara ya habari Priva Alwatan na wengine, walianzisha hamasa ya kutembelea matawini, tembelea matawi mengi, na tulifanya pia kikao hapa cha viongozi wa matawi, na alhamdulillah mambo yote yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kadri tunavyozidi kwenda mbele, yale ambayo tulikubaliana yaendelee kunyoka kama yamenyoka sasa hivi. Tunakwenda leo kuzindua hamasa sasa ya mtaani, na hamasa ya leo tunakwenda kuizindua kwenye viwanja vya Zakiem Mbagala. Pale leo kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu.
Nimeambatana pia na mhasibu wa cheo chako ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sio usikia mtu huko anabana pua calculator. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa ninaye mwalimu wa nidhamu. Safi sana. Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo siku ile. Yaani itakiwa waite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wanayanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch. Kwa ni waombe sana wanayanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wanayanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako, mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo.
Shida.
Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kwa rahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo.